Viatu vya Diamond Platnumz ni tatizo, na hii ndio headline sasa hivi tulionayo kwenye mitandao yetu ya kijamii. And by the way, mimi nikujua tu leo maji, mimi sitazungumza sana, ila nitakachokifanya nataka usikie Watanzania wenzako wana lipi la kuzungumza kwenye hii story, cause sasa hivi ndio story ambayo ipo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tatizo ni kwamba Diamond Platnumz kupitia picha ambayo imepostiwa na mamake mzazi Mama Dangote, ameinua hivyo viatu vyake chini kule kwenye usoli wa kiatu, yani kwenye unyayo, akitaka kutuonyesha rangi zilizopo, na watu wanauliza ulikuwa na sababu gani bro? Kwa mfano ungeacha tu hivyo miguu yako ikae chini. So kuna watu wanahisi kama amefanya makusudi hivi. Hemed Young Boy anasema sasa huyo mtoto Mondi mbona anavaa viatu vyenye rangi hiyo? Kuna maana yeye hajui kuwa kwamba anasapoti ushoga au ndio wale wale? Hebu tazama vizuri hizo rangi chini ya soli, ndio rangi zao hao jamaa. Mambo yamekuwa mengi sana mtazamaji. Mwingine bana, huyu hapa anaitwa Malkia anasema wabongo rangi ya upinde inawasisimua kweli. Mtu ashindwe kuvaa kiatu na kitu anachokipenda, eti nyie mtasema anasapoti hizo mambo za ushoga. Charity anasema baada ya kusikia sawa, kuna watu wameshindwa kuvumilia, wanatokana matusi kweli. So mimi bana najitahidi tu kupita na zile ambazo kidogo zina ubinadamu ndani yake. Huyu anaitwa Sola anasema mwambie aache kuvaa rangi za rainbow. Lenfa Star, huyu jamaa pia ameandika comment kidogo yenye mashiko. Hebu nisikilize kidogo pia kwenye hili. Anasema nadhani hii ni picha ya dhamani kidogo tangu ilipopigwa picha hii. Nadhani mshapiga picha nyingine nyingi tu mama na mtoto. Sasa nashangaa kwenda kuisaka au kuipenda hii picha yenye alama ya ushoga ili mwanao apate headline au comment nyingi kama yangu nilivyo comment zikiwemo, basi ndio ufahari wenyewe. Yaani unaposti kitu kwa makusudi kutafuta wabongo wa hoji kweli, na unajua kabisa kwa sasa rangi hizo ni rangi za mapapai. Hey, mapapai inakuwaje? Difesena anasema hivi mkitazama hizi picha ni ya muda na lengo sio pozi. Walivyokaa hapo lengo ni kuonesha ni moja kati ya vijana ambao wanasupport hizi michongo. Bana, kuna jamaa mmoja amejaribu kuelezea kidogo hizi rangi namna ambavyo sio mbaya kama watu wanavyofikiria. Hebu nipite na comment yake hapa, I think ndagumiana nayo bana. Huyu jamaa anaitwa Jokaro 14 pale ni underscore 14 anasema jamani, acheni mambo ya kijinga. Acheni mambo ya kijinga. Hizo rangi za rainbow kazitengeneza ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, na ukitazama kwenye mawingu huwa zinatokea. Watu wanasema upinde unazuia mvua, ni Mungu katengeneza na kaziweka mbinguni. Anasema ni ishara ya agano. Nuhu alimwomba Mungu asigharikishe tena dunia, aliweka hiyo kama kumhakikishia mwanadamu kwamba hatoua watu tena kama alivyofanya. Mimi navaa vizuri tu hizi rangi na nazipenda mno. Oi, umechukua point hapo au mshikaji kazingua. Dodo anasema nilikuwa na hadisia watu tu hapa, kama mama Nasibu anaweza akawa anafurahishwa na hizi jambo za ndugu yetu kuvaa hivi viatu. Noma sana wabongo bana, unajua tena wakiamua kuchafukwa na jambo hawakuachi salama. Kialese anasema mbona kavaa viatu vya mashoga ujamaa, yeye ndiye wao au anatumiwa ama anasupport vitu hivyo? Anasema viatu vina rangi ya wale wanaopigwa vita sana duniani na hata Mwenyezi Mungu anawapiga vita kuliko hivyo viatu. Noma noma. Salo amemwambia aache kuvaa hivyo viatu bana, sisi hatupendi. Da, ese, noma sana, noma sana. Nafikiri kuna point kama unakuwa unanielewa hivi mtazamaji, kama tunaenda sawa hivi. Bana, nafikiri ni vizuri pia ukiendelea kusikiliza baadhi ya watu kile ambacho wanakizungumza. Bana, na bure hata kuna shule. Chichi Yahya anasema best way. Umeiona hiyo story ya kiatu yake Diamond Platnumz, kumbe wale wabunge kazi wanayo, atapiga kelele kweli. Alai anasema boss sorry Platnumz, boss Diamond Platnumz is sorry for that, but hizi viatu zina show something bad, ningeshauri usivae tena. Sawa sawa bana. Majela anasema Platnumz kwisha katupwa kwenye moto wa Dulla Makabila, pita kule cause ya hivyo viatu ambavyo anatuvalia sisi. Anamaanisha nini? Wanawake wa Diamond Platnumz watunze vyema watoto wao, na wao wakikuwa wakubwa watatunza pesa zao kama mama zao. Imekuwaje ndugu yangu?
Jama, hivi kuna tatizo ama mimi nahitaji kuchangia chochote tena? Kwa sababu mimi nimewakilisha kile ambacho au vipi? Endelea kuitazama, inaitwa Hot Chamber. Bongo amezungumza sana tu, mimi nikizungumza atakuwa na haribu hivi, na nitakosikilize kero za Bongo. Yapi inaitwa Hot Chamber, dropisha maoni hapo.